Bismillahir Rahmanir Rahim. I am Morteza Pirani, Cultural Counselor of the Embassy of the Islamic Republic of Iran.
Naitwa Morteza Pirani, ni mimi mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha ubalozi wa Irani humu nchini Tanzania.
On this occasion, I would like to congratulate all of the people of Tanzania, Eid al-Fitr, especially to the Her Excellency, the President of the Tanzania, Samia Suluhu Hassan, and also to the Grand Mufti of Tanzania, Abu Bakr Zubair bin Ali.
Leo nataka niwapongeze wa Tanzania kwa Eid al-Fitr al-Mubarak, lakini hasa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na pia nimpongeze Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali.
As you know, all Iran and Tanzania has a long history, and they had a good relation.
Kama nyote mnavyofahamu, Iran na Tanzania ina historia ndefu ya uhusiano.
I wish you health and peace. I would like to convey the
Nawatakia amani na nawatakia uzima.
greeting of the people of Iran to the people of Tanzania.
Nawasilisha kwenu salamu za Wairani kwa Watanzania kutokana na Idi.
In Kiswahili, I have seen so many Persian words. We can see how close the people of these two nations they are.
Kama mnafahamu, lugha ya Kiswahili ina maneno mengi ya Kipersia, jambo ambalo linaonyesha kwamba kuna uhusiano wa muda mrefu.
In Zanzibar, I think you have heard about Shirazi people, Afro-Shirazi people.
Bila shaka umewahi kusikia Washirazi na umeshasikia Afro Shirazi, ambapo hao ni Wairani waliokuja nchini humu Zanzibar miaka maelfu iliyopita,
4,000 years ago, they come to the Zanzibar, to the East Africa, and we had a good relation between two nations. Iran is a very beautiful country like Tanzania.
waliokuja Zanzibar na eneo la Afrika Mashariki.
Iran has 4 seasons. When in the north there is a snow, in south we have a cool weather.
Irani ni nchi nzuri kama Tanzania. Kuna eneo la kaskazini ambalo ni eneo lenye barafu,
Iran is one of the biggest film producer in the Middle East.
lakini kusini kuna eneo ambalo ni lina hali ya hewa ya wastani.
We have so many movies, so many series, and I hope one day we can, soon I can watch some Iranian films in Tanzanian TVs.
Irani ni wazalishaji wazuri wa movie, video, filamu kuliko eneo lolote lile la Mashariki ya Kati, na nataraji kwamba hivi karibuni filamu za Irani zitaanza kuonyeshwa kwenye TV za Tanzania.
Recently, I heard in Zanzibar International Film Festival, ZIFF, Iran has most
Hivi karibuni nimesikia kwenye tamasha kubwa linalofanyika kule Zanzibar,
films in this festival. They told me that more than 600 films has accepted and selected to this festival.
filamu nyingi za Irani zimechaguliwa, zimeteuliwa na kuonekana ni filamu nzuri zinazofaa. Zaidi ya movie za Irani
Iran, as you know, Iran has a good position in technology and art and culture.
600. Iran
And I hope relation between two countries
iko vizuri kwenye upande wa teknolojia, na naamini uhusiano kati ya nchi hizi mbili unazidi kuongezeka na kuwa mzuri, na ndio maana sisi tuko hapa.
expanded, and we are here for this. Iran has more than 60 channels,
Iran ina nchi na zaidi ya
which is special for every people. We have a special channel for the news, special channel for the kids and for the children.
TV channel 60 za serikali za aina mbalimbali. Kuna channel za habari, za watoto,
We have a special channel for the documentary, and we have a special channel for the series and for the movies.
za documentary, za makala mbalimbali, za movie mbalimbali, filamu mbalimbali.
So I really would like to see and watch Iranian movies and series in Tanzania TVs.
Na mimi kusema kweli napenda siku moja nione movie au filamu za Irani kwenye TV za Tanzania.
Iran has very beautiful cities.
Iran ina miji mizuri kabisa.
One of those cities are Isfahan. If you go to Isfahan and see many cultural sites you can see.
Kwa mfano mji wa Asfahan. Ukienda pale utaona maeneo ya kitamaduni ya zamani, vitu vizuri.
We have Shiraz city.
Kuna mji wa Shirazi, ni mzuri kabisa.
Shiraz is very beautiful. There is a grave of the Hafez. Hafez Shirazi is one of the most famous poet.
Kuna kaburi na kumbukumbu ya bwana mkubwa huyu anaitwa Sheikh Hafiz.
All of the Iranian, they have his book in their home.
Huyu alikuwa ni mshairi na mwandishi na mwanariwaya maarufu. Kila mtu katika nchi ya Iran ana kitabu cha huyu bwana.
And there are also ancient sites like Persepolis.
Kuna maeneo ya kale mengi tu yapo.
And you can find 2,500 years ago what happened in there.
Utakuta maeneo ambayo yanaonyesha kumbukumbu za miaka 2000, 3, 5 huko nyuma.
It's a very historical site. We have a city of Mashhad, which is famous for the Bargah Imam Reza alayhi salam.
Kuna mji wa Mashhad, Mashhad Imam Reza.
Many people from around the country, more than maybe 12 million, 15 million, every year they go for ziyarah to the city.
Watu wengi wanatoka, mamilioni ya watu, watu zaidi ya milioni 50, 60 wanakwenda kutembelea hapo kwenye jiji hilo kila mwaka.
We have a very beautiful city in north, and northwest is Tabriz.
Kuna miji mizuri mingi tu upande wa kaskazini.
It is very beautiful. So I invite you all to come and visit the cities.
Kwa hiyo nawaalika wote mfike Iran kwenda kutembelea.
Iran is very advanced in industrial.
Iran imepiga hatua kubwa sana kwenye viwanda.
We are producing cars in Iran.
Tunazalisha magari.
More than 90% of the cars in Iran we are producing in Iran.
Zaidi ya 90% ya magari yanayotumika Iran yanazalishwa Iran.
And another thing is medicine.
Iran, 95%, more than 95% of the medicine we are producing in Iran.
Jingine ni bali madawa na mahospitali. Asilimia kubwa ya madawa yanayotumika na vifaa
And so many people from around the world, especially from the countries which are located in Middle East and in Persian Gulf, they come to Iran for treatment.
vya udaktari vinazalishwa Iran na maeneo yote ya Ghuba
We have a very good hospital, so many people, they come for their treatment because of those specialists who are in Iran.
na majirani wa Iran wanakuja Iran kwa ajili ya matibabu.
Also, even the desert of Iran is very different and very beautiful.
Hata jangwa la Iran ni tofauti na majangwa mengine, ni jangwa zuri na watu wengi wanakwenda kwa jangwani kwa ajili ya mapumziko, siku moja mbili, watu wanakwenda kupumzika huko kwa sababu ni jangwa zuri kusema kweli, ni lina hewa nzuri.
Many, they like to go to the desert and stay for one night, 2 nights to these deserts because it's very beautiful and it's so calm. We have so many universities. Most of the people, they are educated, especially women.
Kuna vyuo vingi vikuu, watu wengi wa Irani wamesoma, wana elimu ya kiwango cha juu.
More than 50 or 60% of the students in university, they are women,
Lakini hata hivyo kuna wanawake nao ambao wana nafasi kubwa sana, zaidi ya 60% ya wanafunzi wa vyuo vikuu ni wanawake, na hii inaonyesha namna ambavyo Wairani hasa wanawapa nafasi wanawake,
which shows that how important women are in Iran society. They are educated and they are working in every area.
na wanawake wanafanya kazi kwenye maeneo mengi mbalimbali bila kurudi nyuma.
And I suggest you all to go to YouTube and search videos of those who has been in Iran.
Na mimi nashauri nyote nyinyi ambao mnaotazama, search kwenye, tafuta kwenye YouTube kwenye maeneo mbalimbali, angalia Iran, utaona jinsi Iran ilivyo.
You will find out how safe Iran is, how beautiful Iran is.
Ni nchi nzuri, nchi salama, nchi inayopendeza.
And in these channels, you can see the hospitality of the Iranians.
Utaona namna ambavyo watu wa Iran walivyo wakarimu, na utaona namna kusafiri kwenda Iran ilivyo rahisi.
They will show you traveling to Iran, how cheap it can be. So I think it's a good opportunity for every people with very low budget.
Na kwenye huu mwezi huu kusema kweli ni vizuri sana kusafiri kwa sababu ni rahisi kwenda huko.
They can go and visit the Iran. And also, because of the security and the safety of the Iran, it's a good opportunity for investors can come and invest in every sector they like.
Kwa sababu sasa hivi Iran kusema kweli ina utulivu wa kiwango cha juu sana kiusalama, na ni vizuri sasa kwa wawekezaji wakaenda Iran kuweka kwenye sekta zote na watapata faida kubwa.
They will profit so much. This time, I mean the May, the month of the May is the best month for traveling to Iran.
Huu mwezi tunapozungumza, hasa mwezi wa tano, ndio mwezi mzuri wa kusafiri kwenda Iran.
Very beautiful. It's a spring and it's very beautiful and nice.
Hali ya hewa ni nzuri sana kwenda Iran sasa hivi.
So I suggest you, if you want to traveling to Iran, during spring is the best time.
Mimi nawashauri wengi wanataka kusafiri Iran sasa hivi ndio muda mzuri wa kusafiri kwenda Iran,
New Iranian year starts from 21st of the March. So it's good time to travel to Iran up for 3 months.
kuanzia Machi, Aprili, Mei ndio muda mzuri wa kwenda, miezi mitatu ni muda mzuri sana.
Finally, I would like to thank His Excellency the Ambassador of the Islamic Republic of Iran, Mr.
Na mwisho kabisa ni mshukuru balozi wa Iran humu nchini, Mr.
Hossein Alvandi.
Hussein, nimshukuru sana,
And I would like to send my greeting to the leader of the Islamic Republic of Iran, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, and also the President of the Islamic Republic of Iran, Sayyid Ibrahim Raisi.
lakini pia nimshukuru kiongozi wa kidini wa Iran, Allah Ayatullah Sayyid Khamenei, Sayyid Ali Khamenei, lakini rais wa Iran pia namshukuru Sayyid Ibrahim Raisi, namshukuru sana.
I wish all people of Tanzania health and peace, especially the Muslim of the Tanzania.
Nawatakia wote wa Tanzania wawe, nawatakia uzima na wema, hata Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
And I pray we can see the next Ramadan also, and we can again
Na naomba Mwenyezi Mungu ili tuione tena Ramadhani ijayo, na kwa mara nyingine tena tuje tuseme Idi el-Fitr al-Mubarak kwa mwaka ujao na mwezi ujao wa Ramadhani.
say happy Eid al-Fitr in the next Ramadan.